Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kupata afisa habari mpya ambaye atakwenda kufanya kazi na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika kitengo cha habari, kutoa information na mataarifa kwa wadau wote wale wanaoifuatilia Yanga ulimwenguni mzima. Ikumbukwe tulikuwa tukimshuhudia ndugu Hassan Bumbuli ndiye aliyekuwa katika kitengo hicho cha afisa habari wa klabu ya soka Yanga, na aliweza kumaliza muda wake na Yanga Sports Club wakaweza kumwaga, yani wakaweza kuachana naye rasmi. Sasa kwa upande mwingine Yanga Sports Club wakafungua kurasa zao kwa ajili ya watu kutuma maombi yao kuwa afisa mahabari wapya wa Yanga Sports Club, na Yanga wameweza kulipitisha jina la mchambuzi wa soka kutokea katika kituo cha Azam. Hapa tukienda kumwongelea Ali Kamwe. Ali Kamwe ndiye anayetajwa kuwa afisa wa habari mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club, na kwa upande mwingine jina lake limeweza kupitishwa na viongozi wa Yanga Sports Club wakiamini kwamba wakimpata kijana mdogo katika kitengo cha habari kama Ali Kamwe, basi Yanga itaweza kufanya vizuri zaidi kunako kuhabarisha watu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Ali Kamwe mchambuzi wa soka japokuwa kulikuwa na wachambuzi wengine ambao walikuwa wakitajwa kuchukua nafasi yake kama mchambuzi anaofahamika kwa jina la Privaldinho Shao kutokea Clouds TV, naye pia aliweza kutajwa, lakini jina la mchambuzi wa soka Ali Kamwe ndilo ambalo limeweza kupitishwa kuwa afisa wa habari mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club. Na Ali Kamwe ikumbukwe ana uzoefu na soka kwa sababu ana leseni C ya ukocha ambayo aliweza kuisomea. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku si nyingi ama kuanzia sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kumtambulisha rasmi Ali Kamwe kuwa afisa wa habari mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club, na atakwenda kusaidiana na ndugu Haji Sunday Manara ambaye kwa upande mwingine walikuwa na bifu lao, ambapo kwa upande mwingine kumshuhudia Manara pamoja na Ali Kamwe wameweza kusameana. Kwa hiyo Manara ataendelea kufanya kazi kama afisa muhamasishaji, huku Ali Kamwe yeye atakwenda kufanya kazi kama afisa habari. Kwa hiyo kutakuwa na mhamasishaji na afisa habari ambaye atakuwa akitoa information na habari zote kuhusiana na Yanga Sports Club kama ilivyokuwa ikifanywa kwa Hassan Bumbuli na ndugu Haji Sunday Manara katika matukio muhimu, basi walikuwa wakiongozana na ataanza kuongea ndugu Bumbuli, kisha atamleta Manara. Manara yuko katika kitengo kile cha kuhamasisha kwa sababu ana ushawishi mkubwa sana, lakini mtoaji habari atakuwa ni Ali Kamwe. Nenda eneo la comment kuhusiana na Ali Kamwe kutangazwa kuwa afisa wa habari mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club. Wewe kama ni mwana Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Na kama unampenda Ali Kamwe, embu like video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.